Wa Kenya jameni, rudini mfanye kazi zenu, mtuachie kabisa.
Amezungumzia hilo swala la usalama wa nchi, akasema kwamba ni vizuri sana nchi letu liko katika hali ya usalama na watu warudie tu shughuli zao za kawaida.
Aha. Kwa sasa twende hadi Mombasa ambako tunapata kauli japo kiduchu kutoka kwa wana Mombasa. Tulikuwa kule Kisauni, sasa tumerudi katikati ya jiji na huyu ni Kevin Mutai, yuko na baadhi yao kuchukua maoni yao kuhusiana na kushinda kwa rais, naibu rais William Ruto mteule.
William Ruto.
Kevin, kwako.
Naam, shukran sana Lofty. Hisia mseto zazidi kuibuka kutokana na matokeo ya uchaguzi na kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule. Kwa hakika Wakenya kutoka upande huu wa pwani wana mengi ya kusema. Bila shaka mtazamaji, ni taswira tu unavyoona ni kwamba vikao vinaandaliwa katika kila pembe ya katikati mwa jiji hapa Mombasa, wakisemezana tu kutokana na matokeo ya jana, wengi wakikinzana na matokeo yaliyotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Lakini tu pia kufahamisha mtazamaji ni kwamba hali ni tulivu hapa Mombasa, biashara zimefunguliwa, sekta ya usafiri imeregea na hali ya kawaida, maafisa wa polisi wakishika doria katika kila pembe ili kuhakikishia wakazi wa eneo hili usalama wao. Lakini pengine tu pia naweza kujumuika tu kusikia sauti ya mkazi wa hapa Mombasa. Kwanza kabisa, anza kwa majina, waitwa nani, alafu tukutoka kama rais mteule ama rais wa tano humu nchini.
Asante sana. Kwa majina naitwa Anton. Kitu cha kwanza ningetaka kusema, nataka nishukuru Wakenya kwa sababu tumechaguana na Wakenya wamekuwa watu wa kuweka amani, na hiyo ndio ile kitu tulikuwa tunataka zaidi. Ushindi naona umeendea kwa kila mtu, kwa sababu ya hiyo amani yenyewe ni ushindi kwa kila moja. Hakuna mtu tunaona na furugu, kila moja ako sawa. Kitu cha pili ningetaka niseme, wale watu ambao wengine tumepoteza, tunataka ile procedure ya mahakama ifuatiliwe, kwa sababu ni kama nimeona commissioners wa IEBC wamesema waine kuna mambo hawajahusishwa, na najua election na kuanga ni process mpaka ahusishe kila moja. Kwa hivyo hizi maeneo wanasema hawajahusishwa, watu waende kortini, nao uamuzi wa koti tungojee unasema namna gani. Ile kitu mzuri tunataka ni mambo yaendelee vizuri, watu waende kazini, hakuna mtu ako na shida na mwingine, na sisi zote ni mandugu. Yeah, na tunajua hata hapa kwenye vyama tuko tofauti tofauti, lakini kwa sababu sisi zote ni wandugu na tumechanganyikana, yeah, hapa tumechanganyikana.
Hapa amechanganyika hapa kwa hichi kikao. Acha nimsikie ndugu yangu, njoo hapa, songea hapa karibu. Anza kwa majina, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa George Nyawalo. Kwanza nashukuru kwa amani yenye imekuwa. Tulishiriki kupiga kura vizuri, tumemaliza vizuri na tumevumilia kungoja kwa karibu wiki. Masikitiko yangu ni kwamba licha ya kusubiri kwa siku 6, lakini IEBC haikuweza kututolea matokeo ambaye wametoa kwa kauli moja. Tumeona split among them. Kwa hivyo tunaomba wanaopewa majukumu katika institutions za serikali wakuwe na goodwill such that kukiwa na problem wana address the problem earlier or prior, badala ya ku pray for hope. Ikienda kotini, tuko na imani na Supreme Court, whatever outcome we will appreciate.
Sawa basi, bado uchaguzi unaendelea hapa Mombasa, wakazi wakitarajia bado kurudi debeni kumchagua gavana. Waona vipi hali kwa sasa?
Asante sana. Majina yangu ni Mshendo Mwangi, mtetezi wa haki za kibinadamu kupitia shirika la Heart Passion International. La kwanza ningependa kuwapongeza Wakenya wote kwa kujitokeza na kupiga kura, na baada ya kura wamekuwa wakidumisha amani, hatujasikia vurugu yeyote. Hiyo kwanza ni shukran kwa Mungu. Ningependa kusema kwamba katika mji wa Mombasa hatukuweza kufanya uchaguzi wa gavana. Tunatarajia tarehe 23 tuamuke hivyo hivyo tulivyoamuka, twende tumpigie gavana ambaye tunatarajia kwamba ataweza kuibadilisha pwani hii Mombasa na ataweza kuleta maendeleo. Hivyo naona kwamba ile maneno ya wimbo wa taifa kwamba haki iwe ngao na mlinzi imetumika, na tunashukuru sana. Asanteni sana Wakenya.
Asante. Mwisho kabisa, tukaribia uchaguzi umekamilika, sasa lazima taifa iendelee mbele. Mwisho kabisa, hebu tupe kauli yako.
Kwa maoni yangu, nataka kuambia Wakenya kwamba uchumi ya Kenya ni muhimu sana kuliko kila kitu. Ningeomba Wakenya waendelee na shughuli zao. Na uchumi ya Kenya si vizuri sasa hivi tunapoongea. Na I want to tell the president, the Supreme Court, that that petition should be dismissed so that there is stability in this nation. Because what Kenya need now is the economy to proceed. No more politics. Because if politics are for the next 6 months, Our economy will be down. And you don't want our economy to like that one of Uganda or Tanzania. Kenya is too big than one individual. Let's accept the verdict, let maintain peace, because njaa ya Mluhya, njaa ya Mkisii, njaa ya kila mtu is the same. So let avoid tribalism, let avoid atheism, let come together and work together. So to my opinion, let accept the verdict and move on as a county.
Lofty, wengi hapa wana mengi ya kusema sana, lakini kwa sasa tuachane kuregea kwako, alafu kisha baadaye uje, kwa sababu unaona kikao hichi hapa mtazamaji, nina takriban zaidi ya watu 50 hivi na wako kusema nasi zaidi kutokana na shughuli ya IEBC iliyokamilika jana na matangazo ya kumteua Rais William Samoei Ruto kama rais mteule. Kwako Lofty.
Asante sana Kevin Mutai kwa maoni hayo kutoka kwa wananchi wa Mombasa. Umezungumza vyema bila shaka.
Naam.